Kina njoo hapo wanapiga kelele hapa, hao watakuwa kwa shadow cabinet wa Raila wakisema jengo opposition, na kiwamaliza hiyo, wakimaliza tu hivi ndio wanafanya nini? Ndio wanaform coalition. Hiyo coalition ndio imebeba sasa, watalewana hapo coalition, mwanamke afanye nini? Akuwe deputy. Sasa hapa Kenya Gladys Wanga ndiye anaenda kukuwa mwanamke ambaye amekuwa the first deputy.
Wacha baba remain kule, akishamaliza kazi yake alafu aje alitae aende nyumbani Bondo akapumzike.
Leta nikushikie.
Wacha nishike yote namna hii. Kwanza mimi naitwa Jeremiah. Na ndio mwenye mimi ndiye chairman wa hii bunge. Tunazungumzia kuhusu ni nani ambaye anaweza chukua ofisi ya opposition. Kitu ya kwanza ni ya opposition, na tumesema kwamba Azimio ilikuwa na watu wawili candidates wale ambao walikuwa wanapigania ile wadhifa. Martha Karua ndiye anahitajika achukue hiyo ofisi ya opposition kwa sababu baba mwenyewe atakuwa ameenda AUC, na akishakuwa ameenda AUC, yule mtu ambaye angipata na hiyo nafasi ni Martha Karua, hakuna mtu mwingine. Manake kuzungumza ati kusema baba akitoka kule tena arudi tena ashike ofisi mbili, mimi sioni mahali ambapo baba anaweza kushika ofisi mbili, awe kule ni chairman wa AU, alafu tena huku tena ni opposition leader. Hiyo inawezekana wapi Kenya hii? Na ni katiba gani ya Kenya inazungumzia hiyo mambo? Mimi naona hiyo mambo yote hakuna, unless kama vile tunafikiria watu wa Mlima Kenya zote tuende UDA, na tukisaenda UDA, Kioni wa Jubilee na Martha Karua wa NARC, nafikiria wameongea na wasaongea, nafikiria watu wote wataenda UDA mpaka hiyo vyama vyote vitakuwa UDA. Tutakuwa na chama moja, na tukishakuwa na chama moja, sidhani kama kuna ubishani utakuwa mkali. Na yule mtu ambaye atakuja kuchukua hiyo ofisi ya, kama tumerekebisha katiba yetu, yule mtu ambaye atakuja kuchukua hiyo kiti ya opposition labda Wajackoyah, lakini si kusema ati baba ndiye atabeba hiyo viti viwili. Atabeba vitu viwili namna gani? Hakuna mtu mwingine anaweza kubeba. Wacha baba remain kule, akishamaliza kazi yake alafu aje alitae aende nyumbani Bondo akapumzike, alafu apatie hao watu wengine nafasi. Nafikiria hiyo ndio yangu na sitazungumzia mengi, hiyo ni tosha.
Sawa, asante sana chairman. Mimi nataka kuongea kidogo na kuongea kwangu kidogo na kukataa mambo ya chairman kusema wao ndio wa Jubilee wanaenda kwa UDA. The same time nataka kumwambia chairman hakuna vile Wajackoyah ama Martha Karua wanapewa hiyo direct hivyo. Kitu ambayo inaanza kusema Raila akienda AU, hii kwanza handshake ambayo tena tumeamini ni ya Raila na Ruto kuliko ya Raila na Uhuru. Sijui kama unaelewa. Because zile vitu Ruto ama Ruto ndiye amefanya mpaka Raila amekuwa prime minister. Ameenda kila mahali Raila, mpaka Raila akawini. Saa hii ana struggle kweli ndio Raila apate nini? Apate AU. Na ni kweli Raila anaenda kupata. Because ukiangalia sasa East Africa wameambiwa atoe chairman person, chairperson I mean. Kama wanaenda kutoa chairperson. Sasa tukiangalia mwenye amesimama na Raila hana kitu. Hana kitu. Mwenye amesimama na Raila sasa East Africa ni nani kwanza? Ni nani amesimama na Raila? Ama nyinyi mjui? Tulikuwa tumeona ni Kikwete pale na yule mwanamke wa Somali. Sasa hao wote ni 2%. Raila kuna 98%. So automatically Raila amefanya nini? Na sasa kuna kitu inaitwa kuna coalition pia inabaki hapa Kenya ambaye sasa ODM itashukana na UDA, itashikana na Amani, itashikana na Ford Kenya na zile vyama vidogo, ambaye sasa wale watu Mount Kenya ndio wanasukuma opposition na hawataki kuenda. Hawataki kuenda. Ndio sasa wanajifanya wanatangulia ati wao pia wanaenda UDA. Kama nyinyi pia mnaenda UDA, sasa opposition ndio baki na nani?
So which means hawataki kukuja direct ati sisi ndio opposition. Na tumeona kweli hapa wanakataa ati mambo si mazuri kwao. Mambo ni mabaya kwenu ya ukweli. Na hii siasa vile inapigwa, Raila anapika kitu ambaye sasa hata wengine waoni. Hii kadi ambayo amecheza raundi, ameregeza ile Pentagon. Ile Pentagon ndio Raila ameregesha. Ameutoa wale ambao walikuwa nasema wanakula nyama na wengine wanameta mate huko nje. Sasa saa hii wale ambao walikuwa wana meza mate ndio saa hii wanaingia ndani ya serikalini. Sasa wao wamerealize letu bwana we, tukienda nje hao watu watatukanyaga na buti. Sasa tukienda nje hao watu watatukanyaga na buti. Sasa tujaribu kutangulia pale tuende. Sasa wanataka kuenda huko na Raila na Ruto walishashikana mapema. Gachagua alisema mimi sina kazi hapa Kenya, kazi yangu ni kuangalia Raila na Ruto washikane. Hiyo ndio imeweka watu pale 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 hapo State House. Akionekana Raila tu wanipige simu. Wale watu pia wakakuwa wajanja. Wewe umebaki hapa unapewa tu mambo ya pombe, uende ushughulike, watu wanaenda kwa meeting mpaka wanaenda kila mahali. Sasa mbona hukuwazuia? Sasa wakarealize mpaka sasa Ruto pia amewaambia, bwana we, kuanzia leo hapo mbele mtu mmoja kama mwanaume amesimama urais, deputy wake itakuwa mwanamke. Sasa ndio maana nimewaambia coalition ikiundwa, wataangalia UDA akitoa president, deputy au itatoka kwa ile chama ambayo iko na nguvu, ambayo itakuwa kama namba 2 ambayo ni ODM. Sasa hapo ndio watafanya nini? Wataweka Gladys Wanga kama deputy wa Ruto. Hiyo itakuwa coalition. Upende msipende, hii kitu haiendi vile unataka wewe. Hii kitu ambayo nawaambia ndio ukweli. Coalition ikishafomiwa, Gladys Wanga ndiye atakuwa deputy wa Ruto. Saa hiyo Raila ana serve AU. Raila yuko AU. Ndio maana nimewaambia watu wa Nyanza wote, Kisii wote, wakina njoo hapa wanapiga kelele hapa, hao watakuwa kwa shadow cabinet wa Raila. Wakisha jengo opposition na kiwamaliza hiyo, wakimaliza tu hivi ndio wanafanya nini? Ndio wanaform coalition. Hiyo coalition ndio imebeba sasa, watalewana. Hapo coalition mwanamke afanye nini? Akuwe deputy. Sasa hapa Kenya Gladys Wanga ndiye anaenda kukuwa mwanamke ambaye amekuwa the first deputy of Kenya, Vice President of Kenya ni Gladys Wanga. Asante sana.